Kwa hiyo nataka nichukue nafasi nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa wepesi wako, lakini kwa waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Ndugu zangu wale ambao hamfahamu, waheshimiwa wabunge hawa wana caucus yao, watu wa Mtwara pamoja na Lindi, na mimi wamekuwa wakiniweka kitimoto mara nyingi, na ndio maana tulifanya ziara baada tu ya bunge, sikwenda mahali kwingine, nikaenda kwao. Na kwa kweli nilipofika Mtwara, 100% walioyasema yalikuwa kweli, na sisi serikali tuliyachukua kwa uzito wa aina yake. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa support yenu mnayotupa Wizara ya Nishati. Moja tunalowaomba, subira kidogo, haya mambo yote tuliyokubaliana tutayafanyia kazi. Nafurahi kusema kwamba mkuu wa mkoa ameripoti kwamba mambo yote tuliyokubaliana kule Mtwara tunaendelea nayo, na sio tu Mtwara, hata wale watu wa Lindi kwenye kisiwa cha Songosongo nadhani TPDC wanafanyia kazi, kwa sababu ni lazima wale watu kwa kweli tofauti ya maisha yao waweze kuiona.
Nitumie platform hii kukupa taarifa kwamba yale uliotuagiza wakati wa ziara yako mkoani Mtwara karibu yote yanafanyiwa kazi. Kule Msimbati sasa wanajengewa kituo cha afya, lakini mashine zile mbili aina ya katapila ambazo zilikuwa mbovu zimeanza kufanya kazi, ambazo zimeongeza megawati 6.5 kwenye mzunguko. Lakini pia ujenzi sasa wa site kwa ajili ya kuweka turbine kubwa yenye megawati 20 umeanza na kazi inaendelea kwa kasi kubwa. Hivyo nitumie fursa hii kukushukuru sana, ziara yako ilikuwa na matunda makubwa ndani ya mkoa wetu, na hiyo sasa inaenda kuchochea uwekezaji katika mkoa wa Mtwara.
Leo tarehe 10 mwezi huu wa kwanza tuko hapa katika eneo la Pachani, na kama mnavyoona hapa tumemaliza kufunga mitambo ya kuboresha umeme katika maeneo ya mikoa ya Mtwara na Lindi. Tuko kwenye laini ya kilovolt 33 inayotoka Songea inatembea mpaka Tunduru, na ikishafika Tunduru pia inatusaidia kulisha baadhi ya maeneo ya wilaya ya Masasi na wilaya ya Nanyumbu. Sasa kimsingi, kwa sababu ya umbali wa hii laini ilikuwa haina ubora wa kutosha wa kupeleka umeme katika maeneo yale ya Masasi na Nanyumbu, ikiwa pia ni sehemu ya kutekeleza maagizo ya viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna maelekezo ambayo aliyatoa kwamba sisi kama TANESCO tuweze kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika mikoa ya Mtwara na Lindi. Lakini kama mtakumbuka pia, takriban mwezi wa 11 mwaka jana tulikuwa na ziara hapa ya Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, na yeye alitembelea mikoa hii ya Lindi na Mtwara, na maelekezo yakawa ni yale yale kwamba sisi TANESCO tuweze kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika hii mikoa miwili ya Mtwara na Lindi.